Licha ya kuwa watu milioni 18 wamesajiliwa chini ya SHA, ni milioni 4 pekee waliolipa michango yao, hali inayozua wasiwasi kuhusu pengo la ufadhili. Mamlaka hii inaendesha huduma zake kupitia mifuko mitatu kuu: mfuko wa bima ya afya ya kijamii, mfuko wa huduma za msingi za afya, mfuko wa dharura, magonjwa sugu na magonjwa hatari. Ingawa huduma zinazotolewa chini ya sheria ya bima ya afya ya kijamii, wagonjwa bado wanaweza kuhitajika kulipa sehemu ya gharama ikiwa kiwango kilichowekwa ni chini kuliko kiasi kinachotozwa hospitalini, gharama ambayo hutofautiana katika vituo vya afya. SHA inagharamia matibabu ya upasuaji wa nje ya nchi kwa magonjwa yasiyotibika hapa nchini kwa kiwango cha juu cha shilingi nusu milioni kwa kila mgonjwa.
What is the number of hospitals internationally that we can then recommend for our people so that can be able to cushion them from overpriced quotations?
Huduma za afya ya kinywa ya SHA inajumuisha elimu na ushauri wa afya ya kinywa, uchunguzi na mashauriano, kung'oa meno kwa kiwango cha juu cha shilingi 2,000 kwa kila mwaka kila familia. Wajumbe wa kamati ya afya wanataka kiwango hiki kifanyiwe marekebisho na kuongezewa pamoja na huduma za macho. SHA imepanua huduma zake za matibabu ya figo, sasa zikijumuisha uchunguzi wa maabara wa kawaida, ikiwa ni pamoja na vipimo vya sukari kwenye damu. Vilevile inajumuisha sindano ya kila baada ya miezi 3 kwa wagonjwa wa kusafisha figo. Hapo awali NHIF iligharamia kusafisha figo mara 2 kwa wiki tu kwa kila mgonjwa, lakini sasa SHA inatoa msaada wa ziada.
All the medication that is required related to the dialysis and any tests that are done, the nursing care, the catheter insertion and removal, the consultations, all the protocols are covered for the dialysis.
Matumizi ya dawa za kulevya kwa wagonjwa na urekebishaji wa matumizi ya dawa za kulevya, SHA sasa italipa shilingi 67,200 kwa kila mgonjwa ikilinganishwa na NHIF ambayo ilitoa 60,000. Hata hivyo, huduma za saratani zimepunguzwa kutoka kiwango cha 600,000 kwa mwaka kwa kila mgonjwa chini ya NHIF. Kamati ya afya sasa imetaka SHA kufanya marekebisho katika ufadhili wa huduma za matibabu. Eunice Omolo, Runinga ya K24, Nairobi.